Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amesema hayo jijini Dar es Salaam alipokuwa akitoa taarifa ya zoezi la uhakiki wa wanafunzi wanufaika na mikopo ya vyuo vya elimu ya juu, ambapo amesema uhakiki huo umefanyika vyuo 31 kati ya vyuo 81.
Hatua kali za kinidhamu zichukuliwe kwa wote waliohusika kufanikisha malipo kwa wanafunzi ambao hawapo chuoni. Na hii inahusu bodi ya mikopo pamoja na vyuo ambavyo vimekuwa malipo hayo yanafanyika. Jambo lingine ambalo serikali inaelekeza ni kwamba vyuo viweke utaratibu mzuri wa kudhibiti malipo kwa wanufaika wa mikopo ili kuepuka kufanya wanafunzi kwa malipo hewa, kwa sababu katika zoezi la uhakiki unakuta hata wakuu wa vyuo nao wanakuwa wanashangaa. Yaani inaonekana kwamba swala la kuangalia hizi fedha za mikopo wamewachia wale wanaita loans officer. Kwa hiyo unakuta wao ni kama hawajui kabisa kinachoendelea, na wale sasa wakawa wanaona kwa sababu wamepewa mamlaka na hakuna mtu anayewaangalia. Kwa hiyo matokeo yake tumekuta kwa kweli vitu vya ajabu ajabu sana.
Naye mchunguzi mkuu wa TAKUKURU Bwana Abubakar Msangi, ambaye pia alihusika katika uhakiki huo, amesema zipo changamoto walizokumbana nazo ikiwemo urasimu katika upatikanaji wa taarifa za kibenki ili kubaini kiasi cha fedha zilizolipwa na kuhusu kama fedha hizo zilikuwa zinaingia akaunti binafsi, amesema.
Kwa wanafunzi wale ambao tumebaini kwamba walikuwa wanapelekewa malipo wakati wamemaliza masomo, kwenye upekuzi ambao tumefanya kwenye akaunti zao inaonyesha kabisa kwamba akaunti inabea jina lile lile la yule mwanafunzi ambaye ameshamaliza masomo yake miaka 3 iliyopita. Na ndio maana tukafikia hatua ya kupendekeza kwa wizara kwamba kwa matokeo haya ya malipo kufanywa kwa wanafunzi ambao wamemaliza chuo miaka 2 au 3 iliyopita, hayo matokeo yana necessitate uchunguzi zaidi. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri anasema kwamba kuna baadhi ya cases zitawasilishwa kwenye mamlaka nyingine za kisheria kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa bodi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu Bwana Jerry Sabi amesema suala la utoaji mikopo kwa wanafunzi wanaokwenda mafunzo kwa vitendo linashughulikiwa kwa awamu kutokana na udanganyifu kuwa mkubwa, na kuhusu wadaiwa sugu ambao hawajarejesha mikopo yao baada ya kumaliza vyuo na kupata kazi.
Nafikiri mmeona kwenye magazeti tumetoa orodha ya wadaiwa sugu ambao hawajalipa. Sio kwamba tumemaliza, bado tunaendelea, lakini kuna hatua nyingine tumechukua. Sasa hivi baada ya kuwatoa wadaiwa sugu, tumeenda pia kwa wadhamini wao. Kwa hiyo tumefukua yale makaratasi ya zamani, dokumenti za zamani kabisa, tumeweza kupata sasa wadhamini waliodhamini hao wadaiwa sugu. Kwa hiyo na wenyewe tunataka tuwapublish.
Licha ya jitihada zinazofanywa na serikali kukabiliana na tatizo la wanafunzi hewa, tatizo hili bado limeonekana kubwa na linafanya wanafunzi ambao wana mahitaji kukosa huduma hii. Kutoka katika Wizara ya Elimu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.